Alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye kitabu chetu tupo kurasa nambari 124, inasema faidatu duai yaumi ashurai, faida ya kusoma dua siku ya Ashura. Ashura ni mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi mtukufu Muharram. Unapofika mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, siku ile ndiyo siku inaitwa yaumi Ashura. Sasa usiku wake baada ya salatul maghribi kwenye mwezi 9 kuamkia mwezi 10 mwezi wa Muharram, utasoma dua hii. Asema taqra'u, kwanza utasoma hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir 70 mara. Siku ya Ashura baada ya salatul maghribi utasoma dua hii mara 70. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, utasoma mara 70. Ukimaliza kusoma dua hii mara 70, utasoma dua hii nyingine, subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilma wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamata birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa huwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Utasoma dua hii mara moja. Kwa dua ya mwanzo hii utasoma mara 70, na hii dua niliyosoma sasa hivi utaisoma mara moja. Unasema subhanallah mil al-mizan wa muntaha al-ilma wa mablagha ar-ridha wa zinat al-arshi la maljaa wala manjaa min Allah illa ilayhi. Subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamatu birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa huwa hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii utaisoma mara moja. Ukimaliza kusoma hii mara moja, wasalla ala sayyidina Muhammad, utamswalia Bwana Mtume Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, utamswalia Bwana Mtume 7 marati, mara 7. Kwa ya mwanzo hasbi Allah utasoma mara 70, na hii utasoma mara moja, kisha utamswalia Bwana Mtume mara 7. Thumma taqra'u al-ikhlas qul huwallahu ahad, kisha utasoma suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad 1000 marra, utasoma sura hii mara 1000. Wa ayatul kursiyu ma'a al-basmala, kisha utasoma ayatul kursiyu pamoja na bismillahi mara 360. Hii ndio dua ambayo unatakiwa uisome katika siku ya Ashura. Na hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir mara 70, kisha utaisoma ile dua niliyokusomea hapa mara moja, na utamswalia Mtume mara 7, na kisha utasoma Ikhlasi mara 1000 na ayatu kursi pamoja na bismillahi mara 350, 360. Ukifanya hivyo utapata fadhila kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Ashura. Tumwombe Allah tujalie khairi, usikose kusoma dua hii kwa sababu ina mambo makubwa na ina siri nzito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tujalie khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.